Kuna ndugu zetu ambao pia walitamani kuwa na sisi muda huu. Yes, lakini tunavyozungumza wako hospitalini kwenye vitanda, lakini wengine wamepoteza maisha.
Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tumepata kibali, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki, kwa kumshukuru tu kwa kusema asante Mungu, kwa kuwa hatuna cha ziada cha kumlipa. Lakini kama ilivyo kawaida, tupo kwenye majukumu na kinachotukutanisha hapa ni kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi, na tutaangazia kinachoendelea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya mapacha wa Kariakoo weekend iliyopita kushuka dimbani.
Bwana wote wametakata
Yes, kwa idadi kubwa
Mm.
ya magoli.
ya magoli. Yes, Simba akipata ushindi wa magoli 5.
Yaani Kulu anapenda kuiga.
Hivi ilikuwa ni matano?
Si ni mapacha? Yes, Simba 5-2.
Eh. Ah. Kwa hiyo ilikuwa ni 3-0.
Lakini yes, lakini kwa Kurwa yeye amepata ushindi wa magoli 4-0 siku ya jana, japo goli la 4 lilikuwa lina sintofahamu, mengi yamezungumzwa, lakini ni goli.
Eh, manake 4-0.
Mm?
Ni goli.
Kama mwamuzi amesema,
Kama mwamuzi kasema ni goli, ni
Aya,
manake ni
goli.
sasa kwenye jicho lako sasa, kwenye jicho lako la kiuchambuzi sasa, jicho la kiwanamchezo, goli vipi?
wewe nani?
Goli ama lina malengelenge?
Of course ni yale yale makosa ya kibinadamu ama makosa ya waamuzi ambayo yamekuwa yakizidi kutokea kila itwayo leo kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara.
Mm.
Kwa mimi kama mwamuzi wa mchezo ningekuwa ni mwamuzi, sisemi kwa 100% amefanya makosa kwa sababu huenda hakuona kile ambacho kilitokea, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tuna faida ya kupata picha ya marejeo, kwa kuwa tulikuwa tunatazama, tunaona kabisa ni Bakari aliweka mkono, na tukumbuke awali tayari alikuwa na kadi ya njano.
Mm, mm. Marudio. Mm.
Kwa hiyo kama ni mwamuzi angeona lile tukio, tafsiri yake ni kwamba yes, angepata kadi nyingine ya njano na angepata kadi nyekundu, kwa hiyo angetoka na lile lisingekuwa goli.
Inapigwa nyekundu pale,
Lakini kwa kuwa pengine hakuona na wasaidizi wake pia hawakuona, kwa hiyo ikawekwa kati. Lakini pia huenda kilichompa nguvu zaidi mwamuzi kusema kwamba ni goli ni wachezaji ambao wa timu pinzani ambao walikuwa yes kwenye lango lao hawakulalamika kuonyesha ishara ya kwamba kuna kitu ambacho kimetokea.
hawakulalamika. Mm.
Kwa hiyo ile pia ilimpa nguvu mwamuzi kuamini kwamba ni goli. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo limejiri na tutawatazama.
Kama wangelalamika lisingekuwa goli.
Of course kama wangeeleza kilichotokea, yani kwamba wangeeleza
Inakupa kitu fulani.
Kabla angesema sio goli.
kilichotokea. Yes, huenda angesema sio goli, kwa sababu ukitazama kwenye picha ya marejeo unaona kabisa goalkeeper aliruka, lakini Baka alipeleka mkono.
Mm.
Sasa ni katika kuwania mpira,
Ule mkono ulikuwa Baka anaruka na yeye ama kama kwa ni mpira sawa, lakini kama ilikuwa nakwenda na yani, hata kama bao la mkono lazima liwe bao.
ilikuwa ni katika kuwania mpira. Yes. Alikuwa anawania mpira, kwa hiyo ikatokea ilotokea. Na tukumbuke hizi ni mechi zao za viporo hawa mapacha wa Kariakoo, kwa sababu tunafahamu wao wanatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, na mpaka sasa ni michezo 13, wote wawili wakiwa wameshuka dimbani.
Mm.
Simba anaongoza kwa alama 34 nafasi ya kwanza, lakini Yanga Afrika nafasi ya pili akiwa na alama 33 kwenye msimamo wa ligi. Wamebakisha michezo miwili kukamilisha duru la kwanza.
Wameshampita aliyekuwa anaongoza.
Yes, wakati kuna wengine ambao wameshaanza michezo ya duru la pili, lakini wakiwa huku kwenye danger zone.
Mm. Kwani ushaanza na wanataka kushuka daraja?
Wale tusiseme sana, tusubiri michezo 15 ya pili itaamua. Wanaendelea, tutaona kwenye playoff ama watajikomboa kutoka walipo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tutaangazia maandalizi ya michezo ya kesho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Mm.
Wakati huo huo pia wananchi Young Africans hii leo Jumatatu ya tarehe 23 wataingia hapa makao makuu ya nchi kwa ajili ya maandalizi, yes, ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya wale Mazabibu Dodoma Jiji utakaochezwa Jumatano ya Desemba 25, siku ya Christmas, katika uwanja wa CCM
Mm.
Tunapa kutembelea
Jamhuri. Tumepata pa
Tunaenda kutembelea kwa kweli.
tumepapata.
kutembelea CCM Jamhuri.
Tumepapata.
Yes, lakini pia tutatazama kile ambacho amezungumza afisa habari wa kikosi cha Fountain Gate Football Club Issa Liponda kuelekea mchezo wa ligi dhidi ya Namungo Football Club, na hii ni baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya wanarambaramba Azam Football Club.
Mm.
Lakini nje ya mipaka ya Tanzania, mashabiki wa Manchester United na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Popote mlipo, tuseme kazi iendelee.
Iendelee.
Sambamba pia na mashabiki wa Manchester
Kazi iendelee.
Kwani walishinda?
City, tuseme kazi.
Maana niliacha wameshanyentwa moja.
Wameshenyentwa 3-0.
Bwana hii.
Lakini mashabiki wa Arsenal popote walipo, nawatakia wiki njema yenye baraka na mafanikio.
Mm.
Chambuzi la kimataifa, mbona unanitazama hivyo?
Ndio uongo.
Bwana, haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyaangazia kwenye Morning Score kwa Jumatatu ya leo.